Gazeti la Nipashe ambalo linaandika maaskofu wampa rungu Magufuli, na ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe umepambwa na picha inayomwonyesha Rais Magufuli akitoa salamu zake za heri ya Christmas mara baada ya kumalizika kwa ibada ya Christmas na misa ya kwanza katika kanisa la Mtakatifu Peter jijini Dar es Salaam. Christmas ya mbu nzi funza kwa mabondeni, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Wizi wa kontena 329 ICD ulivyoanza ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Noa yaua watu mtoni na ilo Lowassa achunga ng'ombe ni habari zilizoandikwa katika gazeti la Nipashe. Habari Leo linaandika kasi ya Rais Magufuli yawavutia maaskofu, wasisitiza ombewe atumbue majipu zaidi, wataka watu watii mamlaka kwani ni ya Mungu. Mahiga aanza kusaka suluhu Burundi, juhudi za kutumbua majipu zaanza kuzaa matunda. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Mtanzania linaandika Magufuli ainuliwa, maaskofu wahimiza aombewe aendelee kutumbua majipu. Maraisi Afrika wasanifiwa, linaandika Mtanzania. Ibada ya Krismasi, Magufuli ya wakuu na viongozi wa dini, ndivyo linavyoandika magazeti la Majira ukurasa wake wa mbele. Askofu asema amepakwa mafuta na Mungu, wengine wataka aombewe, yeye ahimiza Watanzania wote kuchapa kazi. Askofu aonya michepuko kwa wanandoa, asema wengine wanaachana miezi mitatu baada ya kuoana. Makada 102 watajwa kusaliti CCM Iringa. Waliojenga mabondeni, waliojenga maeneo ya wazi jiandaeni kisaikolojia. Watoto 53 wazaliwa mkesha wa Christmas. Lowassa anza kuchunga ng'ombe, ndivyo linavyoandika gazeti la Majira. Uhuru linaandika maaskofu wanena, wataka amani, utulivu na huruma vitawale nchini, wakemea chuki, ubinafsi, usaliti na uasherati, wahimiza wananchi kufanya kazi na kuacha uvivu, wataka Rais Magufuli aombewe atimize malengo yake. Niombeeni, asema Magufuli. Serikali kuendeleza wachimbaji wadogo. Matapeli waingilia usafi wa mazingira, ni habari zinazopatikana katika gazeti la Uhuru. Magufuli tumbua majipu yote, waahidi kuendelea kumwombea kwa Mungu, wasema anafanya kazi kwa maslahi ya nchi, mwenyewe asema yeye ni yule yule na yupo vile vile. Tanzania yasaka suluhu ya mgogoro wa Burundi. Lowassa ampige kijembe waziri mkuu, ndivyo linavyoandika Jambo Leo. Gazeti la Daily News linaandika viongozi wa dini wasisitiza amani wakati wa Christmas. Na habari nyingine inasema suluhu ya Burundi iko njiani baada ya waziri wa mambo ya nje Afrika Mashariki na Kanda Augustine Mahiga kukutana na rais wa Burundi Nkurunziza. Tukigeukia katika habari za michezo na burudani, Yanga na Simba zaongeza mbio katika kuwania ushindi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jambo Leo linaandika ukisikia yala ujue limempata. Simba ugenini, Shinyanga na Yanga United uwanja wa Taifa. Gazeti la Uhuru linaandika Samatta au la Ulaya. Majira, Yanga Mbeya City kutoa na jasho Taifa. Mtanzania ni vita ya Yanga Azam ligi kuu. Habari Leo kwa upande wake linaandika Simba Yanga za saka zawadi ya Christmas. Niyonzima asema hana furaha. Na Nipashe linaandika kocha wa Yanga asema Pluijm ataka dozi kwa Mbeya City. Kocha Kerry ahofii kufukuzwa Simba. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti yaliyotufikia studio hii leo.
Evans.